Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwadela bamayo na bababa eminza eng'washi mlemola kamprowa chasugu maongera barijaika shumaramo waitu mwagira mayu mwiriwe na mavuvu mulakome no mwira barakome sura rugaba sura chombeka sura posuta mwakata. Kama kuna Wamasai Subai, kama kuna Wabarabaigi Saita, Aidoma, Aidori, kama kuna Wahehe Kamwene, Mnogage, Makasi, kama kuna Wagogo Mbukweni, Masinduka, kama kuna Wachaga Shimboni Mai, Shimboni Shavo, kama kuna Wapare Urewedi, kama kuna Wanyiramba Mbwane B. Mnaona sasa, hii ndiyo Tanzania yote. Ndugu zangu Wanachato, nianze kwa kuwashukuru sana. Ninawashukuru kwa kweli kwa mapokezi makubwa sana. Mapokezi ya namna hii hayajawahi kutokea. Ninawashukuru na Mungu awabariki sana. Ndugu zangu Wanachato, nimekuja hapa kwa kazi moja. Nikuja kuwaomba kura niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninafahamu ndugu zangu Wanachato, kwanza niwashukuru sana, katika kipindi cha miaka 20 nimekuwa mbunge wenu, nimeshirikiana na ninyi kwa raha, kwa shida, lakini tukaifanya Chato ikafika hapa ilipo. Na katika kipindi cha miaka 10 mfululizo, wananchi wa Chato kupitia vyama vyote, bila kubagua itikadi ya vyama vyenu, makabila yote, mliweza kunipitisha bila kupingwa mfululizo kwa miaka 10. Ndugu zangu, ninafahamu tumetoka mbali, tumefika mbali na tunaelekea mbali. Niliomba nafasi ya urais si kwa majaribio. Nimeomba nafasi ya urais kwa sababu nataka niwafanyie kazi wa Tanzania. Ninafahamu kwa dhati wa Tanzania, bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao, bila kubagua makabila yao, ambapo tuna makabila zaidi ya 121, wanataka mabadiliko. Watanzania wanataka maendeleo. Watanzania wanataka Tanzania mpya. Na mimi nilijipima kwenye moyo wangu, nikamtanguliza Mungu mbele. Ninaamini kwamba mimi niko tayari kwa kuoa na Tanzania mpya. Tanzania ambayo kero za wananchi, hasa wananchi wanyonge, tuzimalize kama si kuzipunguza kabisa. Ninafahamu na napongeza juhudi kubwa za kazi zilizofanywa katika awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alitusaidia Tanganyika tukapata uhuru mwaka 61. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na Mungu amweke mahali pema, alijenga Tanzania yenye umoja, Tanzania isiyo na ubaguzi, Tanzania tusiobaguana kwa makabila yetu au kwa dini zetu, Tanzania yenye upendo iliyoamini amani. Alipokuja rais wa awamu ya pili Mzee Mwinyi, naye alizingatia hayo maadili ya kuwa na Tanzania yenye amani, yenye upendo, ambapo hata tukikutana hatuulizani kabila letu ni kabila gani. Alipokuja Mzee Mkapa, naye alisimamia hiyo miko ya kuiweka Tanzania yenye amani, na akaendelea kujenga uchumi kadiri uwezo uliokuwepo. Amekuja Mzee mtarajiwa Jakaya Mrisho Kikwete amelisimamia hili la Tanzania moja, Tanzania yenye amani, Tanzania isiyo na ubaguzi, Tanzania yenye kuamini kwamba sisi wote ni Watanzania na lugha yetu ni Kiswahili na Tanzania ni moja. Yako mengi yaliyofanyika katika awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, lakini inawezekana kama ilivyo kawaida kwa binadamu wengine, wanaweza wasiyaone hayo yaliyofanyika, na mengine hata yako kwenye maeneo yao, inawezekana pia wasiyaone. Ninafahamu na nataka nitaje hapa, kuna waziri mkuu mmoja aliondoka jimbo lake na limeshatangazwa hapa, aliondoka hakuna lami. Leo kuna lami. Akienda kule Hanang anaenda na barabara ya lami. Lakini inawezekana akasimama kwenye mikutano akasema hakuna chochote kilichofanyika. Shukrani ya punda huwa ni mateke. Lakini kwa ndugu zangu wa wilaya hii ya Chato, ambayo ninyi wenyewe ni mashahidi tulikotoka na mahali tulipo, Chato yenyewe hii kilikuwa kijiji, kilikuwa kijiji. Hata nyumba za bati hazikuwa nyingi namna hii. Leo vijana wanajenga nyumba za bloko. Haya yote hayakuwepo. Hata barabara za lami hazikuwepo. Mimi wakati ninasoma shule za msingi zilikuwa nne. Ilikuwa shule ya msingi ya Chato, shule ya Kakanshe, Nyabugera na baadaye ikajengwa ile ya Buzirayombo. Leo shule za msingi ziko zaidi ya 130. Lakini bado mtu anaweza akasema haya yote ni zero tu. Wakati nasoma mimi hatukuwa hata na shule ya sekondari hata moja. Leo kuna shule za sekondari karibu 30, mpaka tuna high school. Hapa Chato, ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Wakati wa usafiri tulikuwa tunasubiri Afrikani basi, na saa nyingine nakuja kwa wiki mara moja, na tunapangwa kama mihogo kwenye mabasi. Leo mabasi mtu unachagua unataka basi gani, unataka uende na mchomeko, unataka uende na nini, vipo. Hakuna mtu alitegemea tutakuwa na barabara za lami, magari yatoke Kampala yaende Dar es Salaam yakipita Chato. Chato kilikuwa kijiji, leo ni wilaya. Na kwa umati wa watu wengi, hii ni mwelekeo mzuri wa kupanda zaidi huko mbele. Umeme Chato haukuwepo. Tulipata umeme kutoka kwenye grid kule kutoka Biharamulo, na sasa hivi tumeunganishwa na grid ya taifa. Mtu atasimama atasema yote ni zero tu. Tunapeleka kwenye umeme katika kila kata na karibu vijiji vyote. Nenda Buziku, nenda Buseresere, nenda Katoro, nenda Muganza, nenda Bongera, wakosha. Chato oye! Tunaweza tukazungumza mambo mengi. Kuna mmoja alikuja hapa tukamuomba maji, akatujibu leteni umeme kwanza. Wewe umemuomba mtu mkubwa maji, halafu anakwambia leta umeme kwanza, na yeye ndiye alikuwa bosi. Lakini tukasema Mungu yupo. Nataka niwaeleze ndugu zangu, tumetoka mbali, tumefika mbali na tunaelekea mbali. Hizi changamoto zilizopo Chato ndio changamoto zilizoko Geita. Geita hukuwa mkoa, leo ni mkoa. Ndio changamoto zilizoko Mwanza, zilizoko Tandahimba, zilizoko Unguja, zilizoko Mtwara. Wametoka mahali, wamefika mahali na tunaelekea mahali. Kwa hiyo si vyema kwa Mtanzania aliyeishi Tanzania ukaanza kuzungumza hakuna chochote. Hata hii amani jamani, ninyi mnawaona hapa wakimbizi wa kutoka Burundi, kutoka Rwanda, Wanakuja hapa wanakimbia nchi zao, anakuwa na nyumba yake anaikimbia, anakuwa na watoto wake anawakimbia, alikuwa na magorofa yake anayakimbia, anakimbilia Tanzania, si Rwanda. Kwenye genocide ya mwaka 94 waliuawa watu Rwanda zaidi ya milioni 1. Wengine wanasema nisihubiri amani. Amani nitaihubiri siku zote, kwa sababu mahali popote pakikosa amani hakuna maendeleo. Pakikosa amani hata kwenda kutafuta chiriro haitawezekana. Pakikosa amani hata kumpigia mtu simu huwezi, wala huwezi ukamwandikia message I love you, I miss you, haiwezekani, kwa sababu hakuna amani. Ndiyo maana naendelea kuihubiri amani katika maisha yangu yote, na niwaombe Watanzania wanayoipenda Tanzania tuhubiri amani. Tunafahamu nchi zinapokosa amani madhara yake yakoje. Amini pale alipoingia madarakani kwa nguvu, ilipokosekana amani akataka hata kuteka Kagera. Hata Kenya wakati baada ya uchaguzi watu waliuana, palikosa amani. South Sudan walipopewa uhuru leo wanauana na wote ni dhehebu moja wa Kristo. Ndiyo maana mimi nina hofu ya Mungu, ninamuogopa Mungu, lakini pia ninawaogopa Watanzania. Ni lazima nihubiri amani katika maisha yangu. Chato oye! Lakini kwa nini nimeomba urais? Pamoja na mafanikio haya yote, zipo changamoto, hasa kwa wananchi walio na maisha ya chini. Tanzania umaskini umeshuka mpaka asilimia 28.2. Mimi nataka niushushe zaidi. Imekuwa ni kawaida hata hapa tu. Leo ninajua watu wa bodaboda hawatasumbuliwa, lakini goja baada ya siku mbili siku tatu watashikwa kila siku. Nasema uongo? Lakini ninyi watu wa bodaboda mnapendwa kushikwa kila siku. Ninafahamu hata katika maeneo mbalimbali wakina mama hawa mamalishe na nani, akipeleka tu kuni twake ushuru, akipeleka tu mchicha twake ushuru, ukipeleka tu maembe twako ushuru, ukipeleka tu mkaa twako ushuru. Huu ushuru utaisha lini? Ndio maana nimeomba urais. Nataka hivi viushuru ushuru vya chini chini nivimalize kwa watu wa chini, nivifunge Magufuli, na ndio maana jina langu naitwa Magufuli. Ninataka Watanzania walipe kodi, lakini wakubwa walipe kodi, wa katikati walipe kodi, na wa maisha ya chini walipe kodi kidogo. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka, ili hawa watu wa maisha ya chini na wao wapande juu, waachane na umaskini wa asilimia 28.2. Na ndiyo maana nimepanga kama nitachaguliwa kuwa rais. Nimeshachaguliwa. Wangapi wanasema wameshanichagua? Chato oye! Nataka tuanze kujenga viwanda. Ninafahamu hapa Chato tumepata shida na kiwanda cha jineri ya Chato, nacho kiliingiliwa ingiliwa na watu wasio na maana. Nilishindwa kufanya sana kwa sababu nilikuwa waziri tu, mbunge. Leo nimekuwa rais. Tunataka tuwe na viwanda kwa sababu tumekuwa na mtandao wa umeme katika nchi nzima, hata hapa Chato huko. Tunataka tuwe sasa na viwanda, Tanzania iwe ya viwanda. Tutakapokuwa na viwanda, ndugu zangu, kwanza tutatengeneza ajira za Watanzania wengi. Vijana watapata ajira, wanaomaliza mavyuo na kadhalika watapata ajira, watafanya kazi na watapata utajiri. Kwa hiyo Tanzania ya Magufuli ni Tanzania ya viwanda. Na kwa viwanda tutafanyaje? Tutaleta wawekezaji kutoka nje, wa ndani wenye uwezo wa kujenga viwanda tutawaruhusu.
Bila kuweka vipingamizi. Watakaoanzisha viwanda vidogo vidogo nao tutawaruhusu, ikiwezekana hata tutawapa garanti ya kutokulipa hata ushuru katika kipindi cha miaka kadhaa. Kama tunafanya hivyo kwa wawekezaji wakubwa, tunawapa tax holiday ya miaka 5, kwa nini tusifanye kwa Watanzania wenzetu? Tukishakuwa na viwanda vingi, Watanzania wengi watapata ajira. Tanzania ina mifugo mingi, ina ng'ombe zaidi ya milioni 24, ina mbuzi zaidi ya milioni 16, ina kondoo zaidi ya milioni 6.5, ina mbwa zaidi ya milioni 4.5, bado hujaweka kuku na kadhalika. Ni lazima tuwe na viwanda, ni lazima tuwe na viwanda vya nyama, viwanda vya ngozi, viwanda vya maziwa vikubwa, ili badala ya kuwa tunasafirisha ng'ombe wazima Komoro, tusafirishe nyama, ili badala ya kusafirisha malighafi ya ngozi tusafirishe viatu vitakavyokuwa vimetengenezwa hapa Tanzania, tusafirishe mikanda, tusafirishe mabegi. Hayo ndiyo yatasaidia hata thamani ya mifugo yetu itapanda juu. Tulijaribu watu wengine kuwabinafsisha pale Mwanza, na natoa mfano halisi. Pale Mwanza palikuwa na Mwanza Tanneries, ilikuwa inatengeneza ngozi vizuri sana, tukabinafsisha kwa mtu mmoja, amekaa navyo ngozi sasa hivi hazitengenezwi. Nasema hapa na ninarudia, na ninaposema nasema kweli, wale tuliowabinafsisha viwanda vya ngozi, viwanda mbalimbali, ili waviendeleze na hawakuviendeleza, moto wao uko hapa karibu. Tutawanyang'anya ili vichukuliwe na serikali. Hata Mwanza palikuwa na Mwatex inatengeneza vikanga na vitenge, nasema uongo? Leo vinatengenezwa. Ni lazima Tanzania ya Magufuli iwe na mwelekeo huo. Ni lazima turudishe heshima ya Tanzania ya kuwa na viwanda. Kwa njia hiyo Watanzania wengi watapata fedha. Pamba hapa Chato, pamba ilikuwa ni first class kwenye soko la Manchester, lakini tulipokosa jineri, walanguzi wakaingia, bei ya pamba ikashuka, wananchi wakachoka kulima pamba, wamekimbilia kulima matikiti maji pamoja na alizeti, wengine wanalima vitunguu. Nitahakikisha bei ya pamba sasa ninaipandisha juu. Na hili ndugu zangu, naomba wanachato mniamini. Unajua saa nyingine nilikuwa na kwama kwama kwa sababu nilikuwa waziri tu. Na viaji rais, nimekuwa rais. Chato oye! Kwa hiyo tutaimarisha ajira za Watanzania. Lakini pia nataka niseme kwa dhati, mishahara ya wafanyakazi tutaiboresha. Saa nyingine wafanyakazi wanapata shida kwa sababu wao wanakatwa tu mishahara yao. Akienda kazini lazima akatwe percentage, mshahara wake anapata umeshakatwa 11%. Tutahakikisha tunawapunguzia maumivu ili makato makato yasiyo na msingi yasiwepo, lakini wapate mishahara yao kwa wakati, wapate fedha zao za likizo kwa wakati, lakini pia hata anapoenda likizo apate. Na tutaangalia pia wale wafanyakazi wanaofanya kwenye mazingira ya ajabu. Ninasema hili kwa sababu mimi pia nimewahi kuwa mfanyakazi. Mimi ni rafiki wa wafanyakazi, lakini ni rafiki wa wafanyakazi wanaofanya kazi. Wale wafanyakazi ambao ni wavivu, ambao wamezoea akikosea hapa anahamishiwa Biharamulo, akikosea Biharamulo anahamishiwa Ngara, akikosea Ngara anahamishiwa Ukerewe, akikosea Ukerewe anahamishiwa Bagamoyo. Kwangu hakuna hamahama. Ukikosea hapo hapo ni moja kwa moja uende ukapumzike. Kwangu hakuna hamahama. Utahamishwa tu kama unaenda kuhama kwenda kufanya kazi kama kawaida, lakini si kuhamishwa kwa sababu umekosea. Ukiharibu hapo ukahamishwa, na kule utakwenda kuharibu. Na huo ndio umekuwa utaratibu. Serikali ya Magufuli Nasema ukweli, na najua wafanyakazi wengi ni wazuri, wabaya ni wachache tu. Najua wengine wamekuwa wakipita Magufuli mkali mno kwa wafanyakazi. Hapana, mimi mpole kweli, yaani mpole kwa wafanyakazi. Na mimi nimefanya kazi, nimefundisha Sengerema Sekondari, nimefanya kazi hapa Jineni, nilifanya ukibarua, nimeuza maziwa, nilikuwa napeleka kwa mzee Kurwa pale, nimechunga ng'ombe, nimeuza furu kupeleka Ilemela. Ninayajua maisha ya Watanzania, ninayajua maisha ya Watanzania wa maisha ya chini, na ndiyo maana nataka nifanye kazi kwa kumtanguliza Mungu ili niwatumikie Watanzania kwa kuwa na Tanzania mpya. Na ndiyo maana mimi ni rafiki wa wafanyakazi kweli. Ninawaomba wafanyakazi wala wasiwe na wasiwasi na mimi, wanipe kura nyingi, kwa sababu wakati wao wa kufaidi ndio umekuja, wakati wao wa kulipwa mishahara mikubwa umekuja, na wala wasitishwe na kitu chochote. Ninafahamu shida za wafanyakazi. Kwa sasa hivi imeundwa tume ya kushughulikia mishahara ya wafanyakazi wote, kwa sababu pamekuwa na matatizo. Wengine wanapata mishahara mikubwa sana, wengine mishahara midogo, na wanafanya kazi kubwa. Hatuwezi tukaendesha Tanzania ya namna hiyo ya ubaguzi. Lakini kwa wakulima, mimi nitakuwa rafiki wa wakulima, kwa sababu kama ni kulima ninafahamu, kama kusesa ninafahamu, kama kubona ninafahamu, kama ni kupalilia nafahamu, kama ni kufukia kafura nafahamu. Kwa hiyo ninafahamu kila kitu, no mzubiri na tebile. Kwa hiyo ninafahamu ninachokisema. Tutahakikisha wakulima tunaboresha mazao yao ili waweze wapate faida ya kile wanachokitumia. Lakini kwa wavuvi, wako wengine wamekuwa wakitishwa, Magufuli akija basi mtachomewa mno mikokoro yenu na kadhalika. Mimi jamani, sio mtu mbaya kiasi hicho. Kwanza wakati wangu nikiwa waziri wa mifugo na uvuvi, samaki waliongezeka. Nasema uongo? Watu wakaanza kula na sato, wakaanza kula na nembe, na mumi zikaanza kupatikana. Sasa mnahitaji mtu gani? Si mtu ambaye wa kuongeza samaki watu wafanye biashara. Tulikuwa na viwanda 11 kanda ya Ziwa, vilikuwa vinaajiri Watanzania zaidi ya milioni 6 kila siku. Viwanda vyote vingine vimekufa, vingine vinafanya shift moja. Ni kwa sababu Watanzania baadhi yao wenye tamaa walianza kuvulia thiodani, wanamwaga thiodani mpaka hata vyura wanakufa, mpaka mayai yanakufa. Sasa ukishaua mayai, kesho utavua nini? Ukiua mpaka mayai, sangara anataga mayai kati ya milioni 1 na milioni 1.5. Ukiua sangara 10, maana yake umeshaua sangara zaidi ya milioni 15. Utavua nini kesho? Na ndiyo maana nilikuwa nikiwaelewesha Watanzania wenzangu, tuvue kistaarabu, tuwe na samaki wengi, tufanye biashara nyingi, na samaki wakaanza kuongezeka. Niliwaambia ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na nitaendelea kusema ukweli huo. Na katika mikakati ya ilani ya uchaguzi tumepanga tutaanza kuwa tunawakopesha zana za uvuvi wafugaji, tutapunguza bei zao, lakini na maushuru tutayashusha, kwa sababu sasa hivi uwe na mtumbwi una ushuru sijui wa nini, una ushuru wa kuandika rangi, una ushuru wa kuandika MV Chato. Mambo gani haya? Mbao ni zako, rangi ni zako, mtumbwi ni wewe, kasia ni yako. Hata ukipata ajali hakuna wakuja kukuokoa. Nasema uongo ndugu zangu? Tutaiangalia hii biashara ya samaki ili Watanzania wengi waweze kufaidika na zao la samaki. Lakini pia tutaanzisha mipango mizuri ya kufuga samaki. Samaki unaweza ukamfuga hata kwenye debe. Samaki unaweza ukamfuga hata kwenye pipa. Huu utaalamu tutauleta, ambao wenzetu Vietnam ndio sasa hivi wanaongoza kwa kuuza samaki wengi duniani. Nataka tuwe na Tanzania mpya ili viwanda vyetu vya samaki Viweze kupata malighafi ya samaki, vichambue vizuri, vijana wapate ajira na wavuvi wapate bei nzuri ya juu. Mimi ni mtetezi wa wanyonge, mimi ni mtetezi wa Watanzania wengi. Wanaonipiga vita ni wale mafisadi wanaoogopa jeuri yangu, na ndiyo maana mliona ndugu zangu, hata nilipoteuliwa tu kupeperusha bendera ya urais wamekimbia wenyewe, wanafahamu nitawafunga Magufuli vizuri. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu Wanachato wa Tanzania wote mnipe kura za kutosha, niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niweze kufanya kazi. Na mimi nataka niwaahidi wa Tanzania kupitia mkutano huu wa Chato, nitakuwa rais wa Watanzania wote. Sitabagua makabila yenu, sitabagua dini zenu, wala sitabagua vyama vyenu. Hata kama ni Chadema, mnasemaga hiji people's power, nipe tu power Magufuli, niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niko tayari kwa ajili ya mabadiliko yaliyo bora, mabadiliko mazuri. Magufuli ni kwa ajili ya mabadiliko, na kwa Kiingereza wanasema Magufuli for change. Magufuli kwa ajili ya mabadiliko, kwa Kiingereza Magufuli for change. Hebu mrudie jamani, Magufuli, Magufuli, Magufuli. Huyo ndiyo Magufuli. Mimi kwangu ni kazi tu, kwangu ni kazi tu. Kwa hiyo kwa wana CCM, ninajua huwa tunaonyeshaga dole hivi, dole gumba hivi, dole lililonona, dole zuri, nambari moja. Munipe ndugu zangu niwe nambari moja na niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninajua wako wengine juu chama gani wanaonyeshaga, wanakunja vidole vitano, wanasema amani, wanasemaje hivi, haki sawa, si ndio? Watu wa kafu nafikiri hicho, wanakunja vidole vyao vitano, vinakuwa vitano hivi kwa kukunja ngumi. Na wao ninawaomba kula, niwe rais wa awamu ya tano, John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu, nimeeleza tumetoka mbali, tumefika mbali na tunaelekea mbali, lakini si kweli kwamba sisi hii amani imekuja kwa miujiza. Amani imekuja kwa kuundwa. Viongozi wetu waliotutangulia wameijenga hii amani, na mimi ninaamini kabisa kwa serikali ya sasa hivi, baada ya kuvumbua gesi, itakuwa tutajenga uchumi wa gesi ulio imara. Ukishakuwa na gesi una kila kitu. Na bahati nzuri Tanzania tumekuwa na vitu vingi ambavyo ni kwa ustawi wa nchi yetu. Tuna wanyama wa kutosha, tuna mifugo, tuna ardhi nzuri, tuna maziwa zaidi ya 21, tuna madini. Na mwenyekiti hapa amezungumzia swala la madini. Ninafahamu eneo letu hili ni la madini mpaka Geita kule, nitayasimamia vizuri. Nitahakikisha wachimbaji wadogo wadogo wanalindwa kikamilifu kama wanavyolindwa wakubwa, ili faida ya Watanzania iweze kufaidi Watanzania. Na hao wakubwa wakubwa wanaochimba ni lazima tujue wamechimba wamepeleka nini, sio wanabeba tu wanapeleka, wala hujui wamebeba kitu gani. Haiwezekani Tanzania likawa shamba la bibi kila siku. Nasema kwa dhati kwamba tunataka na wao tujue wamelipa kiasi gani, wamepata faida gani. Sio kila siku wao wametuambia wamepata hasara. Wamekuja Tanzania kwa sababu wanataka kupata faida. Mfanyabiashara yoyote anayefanya biashara, hata kama ni ya soda umemweka, na yeye amekuja kufanya kwa sababu anataka biashara. Sasa kwenye madini ni hivyo hivyo, rasilimali ya Watanzania ni lazima iwafaidi Watanzania. Hiyo ndiyo Tanzania ya Magufuli. Tanzania ya Magufuli itakuwa rafiki wa wafanyabiashara, nimeshaeleza. Tutawalinda wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wadogo.
Na nataka niwaeleze ndugu zangu, kuanzia mwaka kesho, kwa sababu mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20, ninafahamu ni wapi palikuwa panavuja hela zinashindwa kuteremka huku, na ndiyo maana mtu unaweza ukaenda hospitali unaandikiwa tu cheti, unaambiwa nenda ukanunue dawa kwenye duka la mtu binafsi. Duka la mtu binafsi limepataje dawa hospitali ya serikali inakosa dawa? Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Haya nitayasimamia. Nitahakikisha madawa yanapatikana kwenye hospitali, lakini pia tutawapa motisha wafanyakazi wa hospitali, manesi, madaktari, malab technician, ili wapate mishahara inayowezesha kuwafanya wao waishi. Lakini kwa wale wanaoyazuia madawa, kwa sababu saa nyingine ni mipango ya ovyo tu, unayakuta madawa yako Dar es Salaam hayajaletwa huku Chato, na mtu amekaa nayo kule Dar es Salaam mpaka yanaoza. Hao ndio nitalala nao mbele, ambao hawaleti madawa kwenye hospitali. Lakini pia tutaanza kujenga dispensary kwa kila kijiji, tutajenga vituo vya afya kwa kila kata, na kwenye hospitali za wilaya tutajenga hospitali ambazo zina vifaa vyote, na za mkoa ni lazima tujenge hospitali kubwa ambazo zitakuwa ni referral hospitals, kwa mfano kama Geta pale makao makuu ya mkoa. Serikali yangu itakuwa serikali ya vitendo. Mawaziri wangu kwanza watakuwa wachache, lakini ni lazima awe akafanye kazi, sio atafutiwe shida aseme njoo kesho, kesho kutwa, tuko kwenye mchakato, tuko kwenye nini. Kwangu mchakato hapana. Aking'ang'ania mchakato akachakatike yeye mwenyewe huko anakoenda. Chato oye! Kuanzia mwaka kesho mwanafunzi atasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, hakuna kulipa ada ya shule yoyote. Kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne hakuna kulipa ada yoyote. Lakini tutaangalia na mamichango michango. Saa nyingine mamichango yanakuwa mengi, yanakuwa kero kwa wananchi, ili tuhakikishe Watanzania wengi wanasoma. Lakini kwa vyuo vikuu nimeshazungumza mahali pengine kwamba wale wanaosoma vyuo pamoja na vyuo vikuu kule, wanaostahili kupata mikopo watapata mikopo kweli kweli. Hakuna kunyanyaswa, unaambiwa njoo kesho, mtu umechaguliwa halafu mikopo inakosaje? Kwangu hamna. Nasema hamna, kweli nasema hamna. Ni lazima tufike mahali kwamba kila mmoja mwenye wajibu wa kuwajibika awajibike katika position yake. Na hiyo ndiyo Tanzania ya Magufuli, na hayo ndiyo maendeleo ya Watanzania wanayoyataka. Imefikia saa nyingine Watanzania wanaanza hata kuichukia serikali yao. Kumbe wabaya ni wachache tu, wengine ni wazuri. Wachache ndio wabaya, wale ndio tutashughulika nao tutakapoingia kwenye awamu ya tano. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Chato, nimeomba nafasi si kwa majaribio, ninyi wenyewe mnafahamu. Nilipokuwa waziri wa ujenzi tumetengeneza zaidi ya kilomita 17,762, madaraja zaidi ya 7,200, madaraja makubwa makubwa zaidi ya 12. Tunataka Tanzania mpya. Nitakapokuwa rais nitasimamia mengine mengi kwa pamoja. Ninafahamu hapa kuna tatizo la maji. Kandarasi anaenda polepole, anajaribu siku nyingine kutesti, mabomba yanapasuka, saa nyingine maji yanatoka kidogo. Ngoja asubiri tarehe 25 nitakapoteuliwa kuwa rais. Kwa hiyo ni muomba amalize haraka haraka. Mimi vya polepole sivijui. Mimi ni haraka haraka, nataka haraka haraka. Kwangu ni kazi tu. Ukipewa kazi ya kuleta maji mahali popote, peleka. Ukishindwa nenda ukafanye kazi nyingine. Na ndiyo maana katika makandarasi katika nchi hii tumesajili makandarasi 8,500 26, lakini 3,000 tumeshawafuta. 3,000 wameenda makwao, na hapo ilikuwa ni wizara moja. Sasa nikishasimama hapo juu lakini nitaiendesha nchi kwa ustaarabu, wala sitaiendesha nchi kwa udikteta. Nitazingatia sheria, nitaheshimu watu, lakini nitamtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi sana kwamba wamepata dikteta, kwa sababu pamekuwa na watu wanazungumza, kwa sababu ninazungumza ukweli na ukweli unabaki ukweli, watu wengine wanaanza kutishana. Ninyi mnanifahamu vizuri, watu wa Chato, kawaelezeni kwamba mimi hata nilipokuwa waziri nilikuwa nakamua maziwa. Mkawaeleze kwamba mimi hata nilipokuwa waziri nilikuwa nachunga ng'ombe. Marehemu mzee wangu mlikuwa mnamfahamu. Kwa hiyo mimi kazi ni kazi tu, lakini jukumu langu kubwa ni kuhakikisha watu wa chini wanapata matunda yao ya kweli na wanafaidi na Tanzania yao waliopewa na Mungu. Kwangu mimi vyama wekeni pembeni, wekeni Tanzania mbele. Kwangu mimi dini wekeni pembeni, tuweke Tanzania mbele. Ukabila wetu tuweke pembeni, tuweke Tanzania mbele. Nataka Tanzania yenye mafanikio, Tanzania yenye neema, Tanzania yenye mwelekeo. Niwaombe sana vijana mliohudhuria hapa, hakuna vitu ambavyo vitakuja tu kwa bure. Hakuna vitu tu vinavyoweza kuja kwa bure. Na ndiyo maana hata kwenye maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Na hata Mungu mwenyewe aliumba dunia kwa siku sita, ya saba akapumzika. Kwa hiyo wamekuwa watu wengine wanakuja wanatueleza maneno matamu, abajingi batakayaka. Anakuja nawaambia, mkinichagua mimi siku 100 tu nyumba za majani zote na tembe zitaisha. Kwa nini watu siwaambie ukweli? Hata kama unataka kula, lakini siwaambie ukweli. Yaani nyumba za tembe na za majani za Chato ziishe, za Rubambangwe ziishe, za Kanyama ziishe, za Buziku ziishe, za Monduli ziishe, za Hanangi ziishe, za Bagamoyo ziishe, Tanzania nzima, nchi yenye ukubwa wa kilomita za mraba zaidi ya 945,000 kwa siku chache. Unajua mtu ukiota mchana, ukiota usiku huwa hamna tatizo. Orolero atabu jiko safi. Arororo atale nyuma na ule kungwa rosaro. Huwezi ukamaliza nyumba hizi zote, hati zote ziwe za bati. Ni lazima sisi wanasiasa tuwe tunazungumza ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi ninachotaka kuwaeleza kuhusu nyumba, sitamaliza nyumba za tembe na za majani siku moja, lakini tulichopanga, na bahati nzuri kwenye ilani ya uchaguzi inazungumza hivyo hivyo, kuanzia mwaka kesho, na kwa vile tumeanza kujenga viwanda vingi vikubwa vikubwa kule Tabora, kule nani Mtwara kimejengwa na kitafunguliwa hivi karibuni kiwanda kikubwa sana cha simenti, kikubwa kuliko kiwanda chochote Afrika Mashariki na ya Kati. Tutajenga viwanda vya namna hiyo na vya mabati na vya misumari. Tutaanza kupunguza bei ya mabati, tutapunguza bei ya simenti, tutapunguza bei ya nondo, tutapunguza bei ya misumari, ili Watanzania wenye uwezo mdogo mdogo waweze kujenga nyumba za bei nafuu. Hiyo ndiyo Tanzania ya Magufuli. Sio kuambia nitafuta nitafanya, utatujengea wote nyumba za mabati. Ne jamaa samfa jugozendro bati.
Sema baba.
Chato oye. Chato oye. Lakini kuanzia mwaka kesho tutaanza kutoa mikopo kwa vikundi vya wakina mama bila kubagua hata vyama, kwa Kwa sababu sisi hatufanyi mambo kivyama vyama, bila kubagua hata vyama, vikundi vya wakina mama, vikundi vya vijana, kila kijiji. Kuanzia mwaka kesho tutaanza Tanzania nzima, tutaanza kutoa milioni 50 50. Ninayoyasema haya ndugu zangu, yanawezekana kabisa, yanawezekana ndani ya serikali ya Magufuli, kwa sababu katika serikali zilizopita zimeniwekea mazingira mazuri ya kuweza kuyafanya haya. Mapato wakati Kikwete anaingia madarakani, kwa mwezi yalikuwa mapato yanakusanywa bilioni 350. Leo yanakusanywa zaidi ya bilioni 850. Mimi nitaongeza mara mbili zaidi. Nikiongeza mara mbili zaidi kwa wale wawekezaji na wanani na wanani, kwa sababu mapato saa nyingine tukisimamia vizuri tutapata mapato vizuri. Hizi ndizo zitaenda kwa wananchi wa maisha ya chini, ndio tutapeleka kwenye mikopo ya vijana na wakina mama. Lakini pia kuanzia mwaka kesho tunafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Nafikiri tutakuwa wa kwanza hata katika Afrika. Tutaanza kutoa pension kwa wazee. Nchi hii ndugu zangu ni tajiri. Tanzania ni tajiri. Ina gesi, inawezekana tukapata mafuta, ina tanzanite, ina dhahabu kila mahali, ina almasi, ina wanyama, meno mengine yanashikiwa nje huko yametoroshwa, kamuleja achaka kwenu huko, wakati madiro nako yanaibiwa. Haya yote ndiyo nitabana hii mianya. Nafikiri na washukuru wazazi wangu walinipa jina la Magufuli, nikafunge Magufuli huko juu, rasilimali hii ya taifa iweze kushuka chini na iwafaidi wa Tanzania. Nimefurahi kwa mabango yaliyotolewa hapa, wamezungumzia juu ya pembejeo za kilimo. Sisi vijana wa Chato tunahitaji ajira hapa, kazi tu. Tumekuwa nini, tunajua wameelezaje. Walimu wanasema nao wananipenda, watanipigia kura, na mimi ni mwalimu mwenzao, hata mke wangu naye ni mwalimu, anafundisha shule. Sasa iji mtamnyimaje? Zamani alikuwa ni shemeji, sasa mimi ni shemeji pote pote. Chato oye! Lakini ndugu zangu, ngoja niwaulize, wangapi watanipa kura? Hebu tunyoshe hivi mikono hivi, tupeleke hivi. Chato oye! Chato oye! Chato oye! Magufuli oye! Magufuli oye! Magufuli oye! Kamani oye! Kamani oye! Maendeleo oye! Madiwani oye! Tanzania oye! Geita oye! Kagera oye! Dodoma oye! Arusha oye! Mtwara oye! Mwanza oye! Pemba oye! Mikoa yote oye! Chato oye! Are Serema! Are Serema! Serema Serema! Are Serema! Are Serema! Ndugu zangu wa Chato, kweli leo mmenifurahisha sana. Mmenifurahisha sana. Najua kuna watu wengine wamekuja na mitumbwi mpaka hapa. Wako watu wengine wamelala hapa. Wako watu wameshinda njaa hapo wakimsubiri mtoto wao. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, hata baada ya kuchaguliwa urais, mimi sitabadilika. Nitakuwa yule yule mtoto wenu John Pombe Joseph Magufuli. Sitawabagua Watanzania. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu mara baada ya kuteuliwa anipe nguvu na imani kubwa ya kutokubadilika. Niendelee kuwaheshimu Watanzania. Niendelee kuwaheshimu Wanachato. Niendelee kuwaheshimu makabila yote.
Niendelee kuwaheshimu dini zote. Niendelee kuwatumikia Watanzania kwa moyo wote. Siku zote niwe mwakilishi wao mzuri. Siku zote nikawatumikie Watanzania kwa nguvu zangu na akili zangu zote. Ndugu zangu, ninawapenda na ninyi muendelee kuniombea, kwa sababu nguvu za Mwenyezi Mungu ndio nguvu zenye uwezo kwa kila kitu. Kila mmoja wenu akaniombee kwa dini alionayo, ili baada ya uchaguzi huu uchaguzi ukaishe kwa amani. Tusijenge magrupu ya Watanzania kwa kuanza kubaguana. Tukamtangulize Mungu katika kazi zetu, kwa sababu shida ya Watanzania ni maendeleo. Shida ya Watanzania ni kuwa na Tanzania mpya. Shida ya Watanzania ni kuwa na Tanzania ambayo itatatua kero za Watanzania. Na mimi ninaamini ndugu zangu Wanachato na Watanzania kwa ujumla, niko tayari mchana usiku kutatua kero za Watanzania, na nitazitatua kwa uadilifu mkubwa. Nitazitatua kwa uadilifu mkubwa. Ninapenda Watanzania wafaidi kweli kweli na Tanzania yao. Na kwa wakati huu wapo wanaoionea wivu Tanzania, lakini tunataka tuwe Tanzania yote. Na ndiyo maana hapa mimi nimesimama, siwezi kutukana mtu yoyote, kwa sababu ninahitaji kura za Watanzania wote ili niwe na Tanzania nzuri. Ndio maana wa Chadema, wa CUF, wa CCM, UDP, nini, hata ambao hawana chama, ninaomba kura zenu. Shida yangu mimi ni kuwa rais, niwafanyie kazi wa Tanzania. Ninao uwezo, nia ninayo na nguvu za kutosha kufanya hii kazi. Ndugu zangu, ninajua saa nazo zinakimbia haraka haraka. Naomba nimuite Dr. Kamani. Hebu njoo hapa Dr. Kamani. Huyu Dr. Kamani mimi namfahamu. Kalemani ninamfahamu sana. Huyu ameacha kazi yake kubwa pale Wizara ya Nishati na Madini. Ninaomba ndugu zangu wa Chato, mimi nimefanya kazi kwa miaka 20. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa. Ninaomba mumpe Dr. Kalemani. Akipata Dr. Kalemani zile shida za hapa Chato, na nataka niwaambie ukweli, sitakuwa nimepata kisiki. Ukilipenda jembe, penda na mpini wake. Ukipenda shoka, lazima iwe na mpini wake. Mpini wangu kwa hapa Chato atakuwa huyo hapa Dr. Kalemani. Ninaomba mumpe kura zote kama ambavyo mlivyokuwa mnanipa mimi kwa miaka 20 yote. Na ninawaambia ndugu zangu wa Chato, hamtajuta. Yale yote ambayo tunayaahidi hapa na yale mengine yote ambayo sikuyatimiza, nitakuwa nimepata connection nzuri. Mimi ninatoa huko amri, yanateremka hapa, yanaenda kwa diwani, mambo bamba. Wasije watu na maneno mengi, sijui wa sura gani, hatuchagui sura. Kwanza nakapeika na kakawiza angu mleka bona. Wangapi watampa Dr. Kalemani medali? Medali oye! Medali oye! Naomba sasa kama mmekubali kwamba mtampa Dr. Kalemani, Dr. Kalemani kama utachaguliwa kuwa mbunge hapa, hakikisha huwabagui wa Tanzania. Fanya kazi kwa ajili ya Watanzania wote. Wakija wa Chadema wasikilize, wakija wa Ukawa wasikilize, wakija wa CCM wasikilize, wakija ambao hawana dini wasikilize, makabila yote yasikilize, kwa sababu wewe utakuwa kiongozi wa Watanzania wote. Lakini pia ninakukabidhi hata wajane wasikilize.
Wazee wasikilize, watoto wasikilize. Ninakukabidhi kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Kina mambo yote yatakayotekelezwa hapa katika jimbo hili. Uyafanyie kazi mara tu ya kuteuliwa, uanze kuyafanyia kazi. Na mimi nakuhakikishia Dr. Kalemani, nitakusaidia wewe. Wewe wakati wowote, uwe usiku uwe mchana, njoo. Mimi bado nitabaki mbunge wa bracket wa hapa Chato. Kwa hiyo usije ukaniangusha. Nataka Chato ipae kabisa. Ufanye kazi usiku na mchana. Na wanaodhulumiwa haki zao kawatetee, kwa sababu wewe ni mwanasheria. Umesoma PhD yako ya sheria. Umekuwa mwanasheria wa nishati na madini Tanzania nzima. Umeamua kuacha hiyo kazi uje huku kuwatumikia Watanzania. Ninakushukuru kwa kuwa na moyo wa upole na upendo, na Mungu akubariki. Kalemani oye! Kuna wabunge wengine wa mkoa wa Geita, naomba waje hapa
Selema.
pamoja na diwani na Msukuma, njoo hapa.
Selema, Selema. CCM Selema. Magufuli Selema.
Nani mwingine ambaye yuko hapa? Na wewe njoo sikiza. Huyo na diwani, si ndio? Haya, huyo nitamwombea special. Ninyi subirini tu. Hawa ni wabunge wa mkoa wa Geita. Huyu wa Bugando, huyu wa Geita vijijini, mkoa. Ninaomba kama wapo watu wa kutoka maeneo hayo na ninyi mlioko hapa mkapeleke hiyo message kwamba ninawahitaji hawa wabunge, mwachague kwa kura nyingi. Nitafika kwenye majimbo yao, nitawanadi vizuri, lakini nimewaombea, nimetanguliza. Barikwira wapande kaka, nowewe wapande kaka. Haya, asanteni. Alafu najua mnamfahamu huyu mwalimu, anaitwa mwalimu nani? Mwalimu Magabiro. Nimeeleza hapa, Tanzania hatuna ukabila, na ukimwona mtu anahubiri ukabila, yule muogope kweli kweli, yule amepitwa na wakati. Ninawaomba Chato, tutakuwa tumepata diwani mzuri. Huyu ni msomi, ni mwalimu, ana digrii yake, ameamua kuacha ualimu, anakuja kuwatumikia Watanzania hapa. Ninaomba watu wa Chato mumchague kwa kura nyingi, ili kusudi shida atakazokuwa zinapatikana kwenye mji wa Chato, anashirikiana na Dr. Kalemani na mimi zinafika kwangu, tutazishughulikia. Ninaomba mumpe Mheshimiwa Magabiro kura nyingi. Ninaomba madiwani wengine mje hapa, nendeni mkasimame pale wawaone kabisa wote.
CCM Selema.
Pandeni hapo mwakinge au maofisa hao, ninyi msimame hapo.
Ali Selema. Ali Selema. Selema, Selema. CCM Selema. Magufuli Selema. Ali Selema. Ali Selema.
Wewe uliyewahi njoo hapa, uliyewahi kukimbia sogea hapa, sogea hapa. Mwache na wewe, waache tu, waache na waje sita hapa. Haya, wengine upande huu, mnaowahi haraka haraka, anayechelewa basi shauri yake. Mnawaona hawa madiwani, huyu anaitwa Magoma Moto, alikuwa amepita bila kupingwa, wakamfatafata huko. Umepita bila kupingwa, hata sasa wewe ni diwani tayari. Haya basi basi, hawa wengine wote mmewaona, hawa wote ninawaomba, na Godi mmemuona, mmemuona, si ndio? Ninaomba muwape kura zote tu.
Tusichanganye ndugu zangu. Hata ukiwa na tochi yako nzuri na waka ina mawe matatu, usije ukaweka betri mbili halafu katikati utulikongote, haiwaki. Hata ukiwa unakunywa pombe uweze ukachukua bia ukanywa shidugugu ukachanganya ikina tugongo kidogo na wanzu kibaka bimperagwa. Muniletee madiwani wote wa CCM, muniletee wabunge wote wa CCM na madiwani wengine wako huku mbele huku nyuma. Haya, na ninyi mrudi nyuma, waje na hawa.
Ali Selema. Ali Selema. Selema Selema. CCM Selema.
Jamani, haraka haraka basi, mtembee haraka.
Magufuli Selema.
Huyu atakuwa diwani wa Nyamirembe, alikuwa mwalimu mkuu wa Sengerema Sekondari, ana masters. Unajua nataka ni, lakini ameomba udiwani kwa sababu anataka alete mabadiliko. Madiwani hawa wote ninaona mwana mama wa Kachwamba, naomba muwachague. Nataka jimbo la Chato rais awe wa CCM, mbunge wa CCM na madiwani wote wa CCM, ili kusudi nitakapokuja kwenye kata zenu mniulize kwamba mheshimiwa, tulifanya hivi, sasa tunataka hiki na hiki na hiki, kusudi mpate mahali pa kunibana. Goko ya mwana italia gigino. Ninaomba mnichagulie hawa. Mungu awabariki sana. Lakini inawezekana katika kuzungumza zungumza hivi, labda wapo wengine wanataka kurudisha hata kadi za chama vingine. Wapo. Haya, waje basi hapa hapa haraka haraka.
Selema. Selema Selema. CCM Selema.
Haya, waje.
Magufuli.
Sogeeni hapa, sogea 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 sogea. Simameni hivi mstari. Nani, sogea hivi. Sogea sogea. Wewe Kaswahili wale chama shingi. Haya, wacha tata muongee. Haya, naomba mnipe kadi zenu basi. Mwenyekiti wa CCM yuko wapi? Mwenyekiti, nataka niwe na kukabidhi wewe. Hebu simama hapo. Hii hapa nakukabidhi. Hii hapa nakukabidhi. Hii hapa. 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 Sasa wengine waliobaki huko wakae huko huko, kwa sababu hili litakuja kufa hapa. Hili hapa. Wengine wabaki huko huko chini wasije huko. Haya, hii hapa. Jamani, wengine wasije sasa. Hii hapa. Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti wa kitongoji. Wewe ndio mwenyekiti wa kitongoji. Ngoja nikuone. Hebu zungumza kwanza. Ngoja, hadi fanya gani kofia lene. Hebu zungumza kidogo, kwa nini umehama bana?
Halo. Mimi naitwa Paulo Masamaki, nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji Lubambangwe Mlila, Mwaroni Mlila pale Lubambangwe, kitongoji cha Mwaroni.
Mwingine ameleta huyu hapa.
Nimeamua kuhama chama cha Chadema maana nimeona wenzangu wamechanganya mchele na pumba, maana pumba mnajua pumba huwa inaliwa na nguruwe, sio? Sasa mimi nimeona kuchanganya nipeleka kwenye nguruwe, nikaona hapana. Ndio maana nimeona nihamie kwenye nini? Kwenye Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Selema Selema. CCM Selema. Magufuli Selema.
Chato oye! Watanzania wote oye!
Ndugu zangu, naomba nitamke maneno ya jumla, ni sauti ya umma, kwa maana kwamba kule tulikokuwa tunapaita Ukiwa na Chadema haiko tena, imebaki CCM A na CCM B. Sasa kwa maana hiyo, nakimbia haraka maana haupo muda. Kwa maana hiyo ni kwamba hapa kuna huyu aliyoko hapa ni malaika, mwingine yule Lowassa ni Yusufeli. Kwa hiyo tunachagua Yusufeli Jibrieli.
Zingine nimeletewa hapa tena.
Sasa hatuna muda wa kupoteza, tunachagua malaika, sio? Haya, ambaye ni John Pombe, na John Pombe Magufuli ameisha shinda kwa mtaji alionao, ana milioni 6. Tukienda watatu watatu ni milioni 18. Nimefanya research. Anayebishi nani? Sio rais huyu? Kuna anayebisha? Hatuna muda wa kuhangaika na teknohama. Sasa hivi tuko kwenye diktari. Mtoto wa darasa la 7 awe diwani. Nyinyi wote hamtaki kusomesha. Sasa kama mnataka kusomesha, ni kwa nini awepo la 7 diwani? Haya, naomba waapishe.
Haya jamani, ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mmenihakikishia nitapata kura nyingi za kutosha. Umati wa watu huu wanasemaje? Niapishiwe Chato? Haya, nimewasikia ndugu zangu wana Chato. Mkutano umekuwa mzuri sana, watu ni wengi sana, na hawa watu sio wale wa kupesti na kukati. Unajua katika teknolojia ya siku hizi, hata mimi nimekuwa nikiangalia sehemu nyingine unashangaa. Nilipoona ile taarifa ya habari ya Chato nikaona mpaka kuna miembe pale sokoni pale. Nimeomba miembe imeota lini? Lakini na ninyi wenyewe ni mashahidi. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Chato, nimeanzia Katavi, sasa nina mikoa zaidi ya 14. Kila mahali ninapoenda watu ni wengi, ni wengi kweli kweli. Na mimi nina uhakika, nina uhakika, nina uhakika ushindi utakuwa mkubwa sana. Ushindi utakuwa wa tsunami. Dalili ya mvua mawingu, dalili ya mvua mawingu, mawingu mazito yameshaonyesha, imebaki mvua tu kunyesha. Na mimi niwaombe tarehe 25 mwezi wa 10, wanaweza wakaja wengine wakawahubiri. Mnakumbuka wakati ule mlipovaa Magufuli halafu mkaacha kwenda kupiga kura. Mwaka huu lazima mkapige kura. Asitokee mtu akuambia Magufuli wa Maraka kutinda. Nendeni mkapige kura, hakuna kushinda bila kupigiwa kura. Na hata watu wakiwadanganya kule, kwa sababu wanaweza wakatumia hata mawakala wenu, kwa sababu watu hawa tunashindana nao wengine ni mafisadi wakubwa. Niliona mimi kwenye mchakato wa Chama cha Mapinduzi watu walikuwa wanahonga kweli kweli. Ndiyo maana mimi nikaenda kimya kimya, nikamtanguliza Mungu na nikarudi kimya kimya, na nikawashinda kimya kimya. Nataka tuwashinde hivyo hivyo kimya kimya siku ya tarehe 25 mwezi wa 10, ili niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niweze kutimiza ndoto yangu ya kuwafanizia Watanzania kazi ya kujenga Tanzania mpya, Tanzania yenye mabadiliko, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania yenye mwelekeo mpya, Tanzania yenye uchumi, Tanzania yenye kupaa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chato. Ninawashukuru sana, asanteni. Mungu awajalie sana.